Naitwa Wilson Moses Molel. Ni mwanachama au mwenyekiti wa chama katika nafasi ya ngazi ya kata, lakini pia nimewahi kuwa diwani kupitia Chadema mwaka wa 2015 kuja mwaka wa 2020. Ukitizama maoni ya wengi ni ukweli kwamba wanahitaji mabadiliko. Mabadiliko kwa maana kwamba wanatamani kuona kiongozi mwingine katika level kuu ya kitaifa kuwa mwenyekiti wa chama. Na ukitizama, ukiangalia kwa wingi wanamtaja Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa taifa. Kwanza niseme wazi kwamba Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi mzuri. Ni kiongozi mzuri kwanza, ana mikakati mizuri. Kwa uongozi wake wa muda mrefu amekijenga chama. Leo Chadema kimetapakaa katika nchi nzima, ina viongozi kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye majimbo. Lakini mimi niwe wazi kusema tu kwamba kwa maoni yangu mimi sasa, baada ya kuwa amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, kutokana na maoni ya wengi, ninamuona kwamba angeweza kuwa ni nafasi ya yeye kuacha bado ikiwa chama kikiwa kizuri. Sasa angeweza tu kama angesema angeweza kuachia wengine hawa wanaogombea ili wao ndio wagombee. Lakini kwa kuwa ni demokrasia na haki ya kugombea, lakini ingependeza sana kwa sababu ukiwa kiongozi kwa muda mrefu wakati mwingine unaweza ukachokwa. Yaani ukiwa kiongozi kwa miaka 30, 40, itafika sehemu tu watu watakuchoka. Hata kama utakuwa ni mzuri, lakini kuna sehemu watu utakuwa umekosa ladha yako ile ya mwanzo. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Mbowe, kama ingelikuwa ameweza, angeweza ka step down alafu akawachia na wengine. Sasa hii inategemea sasa uchaguzi wa leo kwamba wajumbe watampigia kura nani, lakini tunategemea pengine Tundu Lissu atapita, sababu ukiangalia maoni ya wengi, wapiga kura wengi, hata ukiwasikiliza hapa wajumbe wapiga kura wengi wana nia kwamba watamchagua Mheshimiwa Tundu Lissu, na kama Tundu Lissu atapita, chama kitakuwa sababu Mbowe kwa sababu ni kichama chake tangu miaka mingi, hatutegemei yeye kuweza kutikisika, manake ni chama ambacho amekaa kwa muda mrefu. Lakini ninakuwa na mashaka kwa wale wengine ambao wako nyuma ya wale wafuasi wao wanaopiga kura kwamba kama mgombea wao wasipopita, je, wao watakuwa upande gani? Hiyo ndio utakuwa hofu yangu binafsi.
Sawa sawa, una la kuongezea kuambia wananchi kuhusu na Chadema?
Sina la kuongeza, ni kwamba tu niwaambie wananchi kwa ujumla kwamba Chadema ni chama ambacho kinabeba ajenda ya Watanzania, na niwaambie Watanzania wazidi kukiamini Chadema. Chadema kimeaminika, wazidi kukiamini Chadema. Lakini katika uchaguzi huu wa mwaka huu 2025 tunawaomba wananchi watuamini, watuchague kwa nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge pamoja na nafasi ya urais. Watupe kura zao, hatutawaangusha.